Uwezeshaji. Kauli mbiu hii inatufundisha kwamba maendeleo ya jamii yoyote hayawezi kupatikana bila kumwezesha jamii kutambua haki za wanawake ili kuleta usawa wa kunufaika na fursa mbalimbali za kimaendeleo. Kwa kuwa wanawake ni nguzo muhimu katika ujenzi wa uchumi, siasa na maendeleo ya jamii, lakini bado wanakumbana na changamoto nyingi kama vile ukosefu wa fursa mbalimbali, ukatili wa kijinsia na vizuizi vingine vya kiutamaduni. Mimi nipende kuzungumza kwenye uwezeshaji wa wanawake kwamba katika mkoa wetu wa Njombe, katika miaka yetu hii, kipindi cha miaka 5, mikopo ambayo imeweza kutolewa kwa wanawake ni jumla ya bilioni 9.6 ambazo vikundi zaidi ya 1419 vimeweza kunufaika. Naomba tupige makofi mengi sana kwa ajili ya uwezeshaji huu ambao sio mdogo. Na katika uchaguzi wa serikali za mitaa, hapa naomba niongee na wanawake. Mwaka 2024 tulihamasishwa sana tujitokeze kugombea uchaguzi wa serikali za mitaa. Uongo au sio uongo? Ni kweli sio kweli? Lakini unakuta hatujitokezi kugombea kwenye nafasi ambazo sio viti maalum. Sisi tunaenda tu kwenye nini? Viti maalum. Hapo inamaanisha sisi wenyewe wanawake tunajidogosha kwamba sisi hatuwezi kupambana na nani? Na wanaume. Sasa nitoe rai kwenye uchaguzi mkuu wa 2025, twende tukagombee majimbo, twende tukagombee kata, na sisi tuingie kwenye maeneo ambayo sio viti maalumu, twende tukaoneshe changamoto. Hata kama tutakuwa hatujashinda, tutakuwa tumeafikia mawingu. Hapo vipi? Wake wenzangu, sisi wakina mama wenye watoto tuwasomeshe watoto wetu ili waje wawe na nguvu ya kiuchumi, wawe wapate ajira, na kama asipopata ajira atapata maarifa atakayomwezesha kufungua biashara, yatakayomwezesha kusimama, na hatimaye atakuwa ni mtu ambaye anajitegemea. Tukiwa na tegemezi kwa wanaume, ukatili hautaisha. Ukatili sio lazima tu ubakwe. Hata ile unataka kwenda saluni, unaambiwa he, unaenda saluni shilingi ngapi? Utatengeneza kucha, na kucha kwa 3000. Kwa nini 3000? Na nywele tena, kwa nini nywele 4000? Ni ukatili sio ukatili? Ni ukatili wa kisaikolojia. Wanaume mpo? Unataka kula vizuri, unataka kubadilisha menu, lazima ujieleze. Kila kitu lazima ujieleze. Tukikomboka kiuchumi, tukakomboka kifikra, tukakomboka kwenye elimu, hata elimu ya ujasiriamali, elimu ya kidunia, tutakuwa tumesimama na tutakuwa tunaelekea kwenye usawa.
La kwanza, akina mama mmetulea, na kipindi ambacho mnatulea inawezekana kuanzia umri wangu kushuka chini huko, kuna mambo ambayo kwenye jamii yamebadilika. Kauli mbiu ya zamani ilikuwa mtoto wa kwako au mtoto wa mwenzako ni wako, si ndio? Kauli mbiu ile imekufa. Sasa hizi mtoto wako ni wako, wa jirani sio wa kwako. Kwa kufanya hivyo tumeipelekea dunia isiwe mahali salama. Kwa kufanya hivyo tumepelekea matukio mbalimbali ambayo yanasababishwa na watu ambao sio waaminifu. Hasa nitumie nafasi hii kwenye maadhimisho haya tukiungana na Mheshimiwa Rais ambaye yuko Arusha kuwaomba kina mama wote duniani. Kwanza tukubaliane kwamba mmomonyoko wa maadili ni mkubwa sana. Kwa hiyo tunatamani kurudisha maadili. Kama ambavyo unatamani mtoto wako aolewe na mwanaume mzuri, mwanaume anayejitambua na mwenye hekima, na anavyotamani mtoto wako aoe na aolewe kwenye familia ambayo ina adabu na mwanaume mwenye adabu na hekima. Hayo yote yanaanza kwenye malezi ya familia. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaomba, unapotunza, unapolea mtoto wa kiume, jua unalea mwanaume wa mtu, na unapolea mtoto wa kike, ujue unalea mke wa mtu. Kwa hiyo kama tunafanya hivyo, basi tujikite kwenye malezi yaliyo bora na salama kwa taifa letu.
Sote tunatambua kazi kubwa ambayo serikali imeifanya katika jitihada za kuhakikisha ya kwamba mwanamke anaelimika, vitendo vya ukatili vinaisha. Ninaomba mimi niwasihi katika jambo moja tu dogo. Wanawake msishindane. Hakikisha kila mwanamke unaye mtu ambaye kwa kikinga cha ndani kabisa wanasema ni role model au mentor wako. Uwe ni mfanya biashara, uwe ni mwanasiasa, uwe ni mkulima, mwangalie mwanamke mwenzako amefanikiwa namna gani, then uende ujifunze kwake, badala ya kumwandikia na kumnunulia kanga ukaweka maneno. Ninawaomba sana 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 sana, wekeni ushindani wa namna hiyo katika maendeleo.